Mimi naitwa Peter Tino, mzawa wa Morogoro hii, naishi Kigurunyembe. Huu msiba uliotokea ni msiba unaotuhusu sisi wachezaji wote wa Tanzania. Tukikumbuka mfano kama mimi nikikumbuka makubwa mengi sana tulikuwa na marehemu Jella Mtagwa, ni kaka yangu, kapteni wa timu ya taifa, alafu ni kaka yangu. Ukiangalia marehemu Jella Mtagwa nilikuwa tunaishi naye nyumba moja mimi na yeye. Yeye akitokea Tumbaku ya Morogoro anachukua na Pan Africa, mimi nikitokea African Sports nikisainiwa na Pan Africa, tulikuwa tunakaa nyumba moja mimi na yeye. Nyumba ya Stake Mayor wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chambuso, tulikuwa tunakaa nyumba moja mimi na yeye. Kwa hivyo hata mkewe Mama Mariamu na mke wangu mimi Mama Peter ni kitu kimoja, na mimi na Jella marehemu ni kitu kimoja. Marehemu Jella amefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, katika tasnia yetu ya mpira wa miguu. Alikuwa kapteni katika timu ya taifa. Amepata kutoka katika stempu katika nchi yetu ya Tanzania na kupeperusha bendera yetu ya taifa ya Tanzania sehemu mbalimbali. Unajua miaka ile 74 mtu anatoka kwenye stempu sio mchezo. Huyo mtu alikuwa yani anawakilisha nchi yetu, anapeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania kwa mapana na marefu, kwa mema na mazuri. Haya mambo yaliyotokea ni mambo tu ya kawaida, lakini hatuna budi ya tusiseme maneno mengi sana, tuonekana labda kama tunaharibu. Lakini ilipaswa kwa maoni yangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi na muonekano wangu mimi, huyu mtu huyu angezikwa kiserikali, kwa sababu ana mchango wake mkubwa mno katika serikali yetu, nchi yetu ya Tanzania. Amepeperusha bendera yetu ya taifa ya Tanzania, ametoka kwenye stamp ya East African Community, ametoka huyu mtu. Ilitakiwa siku kama ya leo, umeona, huyu mtu lazima angezikwa kiserikali, umeona hiyo. Pamoja na yote hayo, pamoja na maradhi aliyokuwa ameyapata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ameona bora amchukue ampumzishe. Ameteseka sana, ameteseka sana sana sana, kiasi kwamba natia huruma, kwa sababu hata mimi mara ya mwisho nikutana naye tulivyoitwa na Mheshimiwa Magufuli pale uwanja wa Taifa, mechi ya Tanzania na Uganda Cranes, inafikia hatua mpaka marehemu kapteni wetu Jella Mtagwa anabebwa kama mtoto mchanga, maana hana nguvu, ametepeta tepeta kabisa, umeona hiyo, hana msaada wote, maskini ya Mungu. Basi ilipaswa huu kwa kifo kilichomtokea, ilipaswa association, umeona, chama chetu cha mpira nchi ya Tanzania TFF, wizara, serikali ingemfanyia mambo makubwa ya kwenda kumstiri huko anakokwenda. Huyu ilipaswa, for example, pale TFF pale wangetoa usafiri wa kuchukua ndugu jamaa na marafiki wa kuja Morogoro kuja kumzika kwenye mji wake. Na hapa mkoa wa Morogoro, umeona hiyo, ilibidi viongozi wetu wa mpira mkoa wa Morogoro wangeenda hata kumuona mkuu wetu wa mkoa, ni mtu wa mpira, mzee Adam Malima ni mtu wa mpira. Ilipaswa huyu mtu marehemu Jella Mtagwa, kapteni kaka yangu, ilipaswa huyu moja kwa moja ule msiba wake ungekuja moja kwa moja mpaka kwenye uwanja wa Jamhuri. Ilipaswa ule mwili wake marehemu uje moja kwa moja mpaka uwanja wa Jamhuri. Yule pale uwanja wa Jamhuri ndo wapenzi wadau wote tunakusanyika pale, tunakwenda kumwaga marehemu katika uwanja wa Jamhuri. Anatoka pale na tumpeleka katika mji wake wa mwisho. Lakini imetokea tofauti na jinsi mimi nilivyokuwa nafikiria. Wanapewa nafasi watu wengine ambao sio kabisa, wanapewa nafasi kubwa sana. Tunaona mtu amecheza, sio amepigana ngumi, sio amefanyaje, anaenda kuzikwa na bendera ya taifa, hana maana yoyote. Watu kama hao kina Jella Mtagwa, maskini ya Mungu, wameacha heshima kubwa katika tasnia yetu ya mpira katika nchi yetu ya Tanzania. Wamepeperusha bendera yetu ya taifa, wametoka kwenye mastempu. Sasa mambo kama haya yanatakiwa wafanyiwe watu kama hawa. Mimi nilikuwa naishi naye huyu nyumba moja, umeona hii. Kwa hivyo mimi msiba wangu huu msiba huu umekuwa kama msiba wangu mimi. Mimi sina la kusema zaidi hapa, nitakuja kulia bure.
Labda niseme tu kwamba nimesikitika sana sana kupotezwa na Jella, kwa sababu Jella alikuwa ni mwenzetu kwenye mpira, na mimi Tumeanza kucheza na Jella toka tuko wadogo katika umri wenu nyie, wakati tuko shule. Kwa hiyo tumecheza naye tukiwa shule, baadaye tukaingia klabu, tukacheza naye Yanga, Pani, tukacheza timu ya taifa. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu. Kwa hiyo kwangu mimi nimefiwa kwa rafiki yangu sana, ndugu yangu hasa wa karibu. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuwapa pole ya familia yake ya karibu, mke wake, watoto na wana michezo kwa jumla. Na kwa kusema kweli yote haya ni mambo ya Mungu. Huwezi ukayazuia. Tungeweza kuzuia, tungesema Bwana Mwenyezi Mungu tafadhali tuachie ndugu yetu. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu amrehemu, aiweke roho yake mahali pema peponi.
Ukiwa kama kiongozi sasa wa baraza, nini neno lako sasa kwa wanamichezo, lakini pia kwa familia na taifa kwa ujumla?
Mimi maneno yangu yangelikuwa ni kwamba ili kumwenzi Jella basi tufanye vizuri kwenye michezo. Jella alikuwa anapenda mpira sana na alikuwa mchezaji mzuri sana sana. Kwa hiyo njia nzuri ya kumwenzi ni kuhakikisha kabisa kwamba tunafanya vizuri zaidi na watoto wetu wa leo wafahamu kwamba kaka yao alikuwa mchezaji mzuri sana. Sio mchezaji mzuri tu, mchezaji mzuri sana sana sana. Alikuwa mtu ambaye maisha yake alikuwa ni mpira, alipenda mpira. Kwa hiyo tumwenzi namna hiyo, hatuna cha kufanya kingine.